News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, swahiba wangu nguvu, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow, lakini pia unaweza kunifanya kwa rafiki, alafu nikakufanya kwa ndugu yangu mkubwa kabisa. By the way, hii ni Bongo Trendy TV. Of course, YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV, alafu na Instagram kama Bongo Trendy TV. Of course, sura ambayo niko nayo hapa katika exclusive ya leo, songeni sana. Huyu ni DJ maarufu sana. Kuna story ambazo nazisikia chini kwa chini, inawezekana ndo akawa DJ Tozi kuliko ma DJ wote Tanzania, to DJ Kidlax. Na leo ndani ya Bongo Trendy TV inapiga exclusive interview. Bwana Kidlax, inakuwaje mnyama?
Yeah, mambo ni vipi? Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Mzee wangu ni mnyamwezi sana, unyamwezi mwingi mzee.
Ah, hiyo umesema wewe, nashukuru sana.
Unafikiri siri ni nini? Kwa sababu unakuwa ni DJ ambaye unapendeza kuliko wenzako. Sisemi kama hawapendezi, ile kama kwenye kupendeza umezidi na watu wengi wanadai hivyo.
Siri, sidhani kama kuna siri hapo kwa sababu maduka yapo yanajulikana kama hapa hivi ukija. Nguo zipo, ni wewe tu na jicho lako. Unaona vipi, unapangilia vipi nguo zako? Hivyo tu yani. Yani ni hivyo tu, hamna kingine.
Miongoni mwa ma DJ wa kwanza kwanza kabisa kuingia katika Wasafi ulikuwa ni, nataka utupe experience kidogo, ule mchongo ulikuwaje kwaje? Nani alikuvuta mkono kaka pale Wasafi?
Oh yeah. Mimi ni kwa DJ tu wa mtaani, napiga kwenye baba za mtaani hivi. Nilivyosikia pale wamefungua, nikajaribu kuuliza uliza, kaongea na watu, unajua ukiongea na watu nikasikia kwamba kuna wanahitaji DJs. Kwa kuna audition inafanyika. DJs walikuwepo wengi sana, kama 70 hivi. Ma DJ wakali wakubwa, wengine yani nikikutajia yani utashangaa, ma DJ wakubwa wana skills, wana uwezo, wana kila kitu. Ni wengi kama 70 hivi. Tukafanya audition pale, tukapatikana watu 10, kuna 70 tukapatikana watu 10. Walikuwa wanahitajika watu 6, kulikuwa kuna 4 wapo tayari. Kwa hiyo wakawa wanahitajika watu 2. Kwenye 70 wanahitajika watu 2, imagine. Tukafanyia audition pale, kila mtu akaonyesha uwezo wake, hivyo tukachujwa tukachujwa mpaka tukaja tukapatikana watu 2. Hivyo. Sio kwamba mimi ninajua sana au labda nini, lakini inawezekana tu ni baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu tu alipanga iwe hivyo. Yeah, that's it.
So far kwenye show nyingi za Zuchu, mzee wangu bwana DJ Kidlax anahusika pale kumfanya mwanadada Zuchu azidi kufanya vizuri jukwaani. Ushikaji wako na Zuchu ulikuwa wapi na mlikutana wapi na lini na mna muda gani?
Tuna muda mrefu sana tangu tuanze kufanya kazi kwa sababu Zuchu mwenyewe ndo ana miezi 8 kama sikosei. Hatuna muda mrefu. Tulikutana pale pale of course Wasafi. Yeye msanii, mimi DJ. Unajua pale yani mtakutana na mtaconnect kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja. Tulikutana. Kuna siku alikuwa anaenda kufanya show, alikuwa anahitaji DJ na hakuwa na DJ. Kwa hiyo akawa ameongea na baadhi ya watu wa pale kwamba mimi nahitaji DJ niende nika perform. Kwa hiyo watu wa pale wakaangalia nani haraka haraka, wakawa wamenipigia simu, mimi siku hiyo sikupatikana. Kwa hiyo akawa amehitajika mtu mwingine, akaenda, yani akapatikana mtu mwingine akaenda akafanya. Lakini unajua kuna kitu kinaitwa chemistry, yani bond. Mimi na yule ilitokea tukawa tuna chemistry. Yule mtu alienda alifanya naye, siwezi kusema ni nani, lakini walioenda walifanya walivyofanya, sikuwepo, lakini siku ambayo ilifuata nikafanya naye mimi, alifurahi na alipenda na ilikuwa nzuri. Yani kuna kitu kama tulimatch yani since day one. Kwa hiyo tangu siku hiyo yeye alipenda na mimi pia nilipenda kufanya kazi naye, nikamwambia naomba tufanye kazi, tukafanya kazi mpaka leo hii.
Umesema mkutano wa Wasafi, lakini kuna story ambazo zipo za chini chini kwamba wewe na Zuchu mnafahamiana kitambo before Zuchu hajatambulishwa kuwa msanii wa WCB. Ni kweli hizo tuhuma mzee wangu?
Kufahamiana vipi?
Yaani kabla Zuchu hajawa saini pale Wasafi, yani kuwa msanii kama msanii siku kuanza kumsikia ni mlikuwa mnafahamiana toka muda.
Yeah, of course. Kwa sababu radio ilikuwepo pale before Zuchu hajatambulishwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana, anakuja pale kwa sababu kama radio kipindi inaanza, yeye ndo alikuwa anatengeneza matangazo ya redioni, kama ulikuwa unasikia kuna baadhi ya sauti za kike, yani ni yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana kwa sababu alikuwa anakuja sana pale. Tunakutana pale, mimi napiga muziki, anakuja pale kabla hajatambulishwa. Kwa hiyo tunafahamiana kihivyo.
Yes.
Okay, so far kuna picha siku moja Juma Lokole alikuwa amekuposti by the way. Ile picha ikawa imezua gumzo kidogo. Mimi nikasema nikazoom out. Nikasema ngoja kwa sababu sasa hivi bado sina confidence wala sina evidence, ngoja nikaushe. Ile picha ya Juma Lokole alikuwa akapost afu Zuchu akaenda kucomment chini mzee. Ilikuwaje kwaje?
Zuchu alicomment kitu gani?
Comment sijui niache bwana kitu kama hicho, sijui ni kopa kopa, lakini sasa comment, lakini Zuchu alicomment.
Hiyo sikuona.
Bwana.
Yeah.
Lakini Juma Lokole alikupost.
Sikuona. Kwa sababu so muda mwingi sana huwa naangalia nani kaniposti. Yaani sikuona, sikufuatilia hicho kitu. Inawezekana aliposti hakunitagi, kwa hiyo sikuona. Sikuona kwa kweli, sio muongo. Siwezi kusema kitu ambacho ndio nimeona niposti na Zuchu akacomment afu inakuwa ni uongo. Sikuona.
Lakini so far Juma Lokole huwa anakuposti sana.
Siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu mimi sijui nikwambieje, lakini sikuona hicho kitu wala siwezi kuthibitisha eti ndio huwa ananiposti, hapana. Yeah.
Juma Lokole mshikaji wako.
Kwa upande fulani ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Wewe mnapiga stories.
Tunakutana ofisini, labda pengine yeye anaingia mimi natoka, au yeye anatoka mimi naingia. Sometimes huwa tunakuwepo kuna kipindi kimoja. Kwa hivyo ni mtu ambaye
Okay. Kuna tetesi ama skendo za chini chini na mara mwisho kuzisikia ilikuwa ni leo. Wanazengo wanadai, sisi Waswahili bwana, wanadai kwamba huenda yule DJ wa Zuchu ndo akawa official mtu wa Zuchu. Na kuna baadhi ya watu wanaothibitisha jambo hilo. Tuwekee sawa.
sio kweli. Yeah.
Watu wanaothibitisha wanabaka picha ya wangu.
Unasema picha. Hadi kuna video mbona watu wanatengeneza hivyo vitu vinatengenezwa, lakini mimi na Zuchu tunaheshimiana sana. Ni mtu ambaye tunaheshimiana naye. Hatujawahi kuvunjiana heshima. Mara nyingi tunakutana kwenye kazi. Yaani ikitokea tumekutana mimi na Zuchu ni kwenye kazi. Nothing else. Ni mtu ambaye tunaheshimiana naye na ananiheshimu na muheshimu. I think ana mahusiano yake. Mimi pia nina mahusiano yake. Mimi nina familia. I mean,
Masoni yake. Bana, ukisikia ulimi hauna mfupa ndio hii.
no. Zuchu ni mtu ambaye naheshimiana naye, ni mtu ambaye nafanya naye kazi, ana mahusiano yake. I think siwezi kusema ndio namjua, lakini naamini ana mahusiano yake. Mimi pia nina mahusiano yangu, nina familia.
Umeoa labda.
Sijaoa lakini nina familia na watoto, yani hivyo nina mahusiano yangu. Zuchu ni mfanyakazi mwenzangu, yani ni mtu ambaye ninafanya naye kazi.
Lakini zitetesi kwamba wewe una date na Zuchu, Zuhura amini. Ushazisikia sana.
Kiukweli ndo nasikia kwako.
Kid Lax.
Ndo nasikia kwako, to be honest. Ndo nasikia kwako. Yani
Stories siku nyingi, lakini watu unajua binadamu waga nasema sana siku zote. Mimi nimezisikia ndio maana nikaja kukufuata nikasema tuhakikishe bwana, maana Kid Lax Mnyamwezi inawezekana dada yetu kadasa anavaa sana labda anampunga.
Unyamwezi sasa ndo nini? Unaweza kuwa Mnyamwezi na mtu asikuelewe vile vile. Yeah. Kwa mtu kukuelewa, yani mtu kusema, yani sio Unyamwezi mimi naamini. Ni yeye mwenyewe tu kwenye moyo wake, na yani unaweza kuwa mchafu, upendezi au sio Mnyamwezi na mtu akakupenda. Na unaweza kuwa Mnyamwezi unapendeza na mtu asikupende. Kwa hiyo Unyamwezi sio sababu ya kwamba eti mimi na yeye tuna date, hapana.
Kwa ni washikaji tu.
Washikaji tu.
Hakuna kingine.
Nothing else.
Waambie Watanzania basi na sisi wana habari ambao tunazisikia hizo habari kwamba una date na Zuchu. Uambie kitu kimoja basi kama amdate mtu hakikishie, na ili siku nyingine tukija tuje na kwa kukumbuka.
Yeah, iko hivyo. Zuchu ni mtu ambaye nafanya naye kazi at date. Nyinyi mmesikia wapi?
Tumesikia za chini chini.
Basi hizo ni za chini chini tu. Yaani hamna ukweli wowote. Yaani mimi ndo nathibitisha hakuna ukweli wowote kwenye hilo. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Sasa Juma Lokole alipost ile picha kimapenzi na Zuchu alikuwa meti kimapenzi yake tu ya kawaida.
Mapenzi gani sasa hayo unayoona?
Kama ni kama CDJ wake tu, ni mapenzi ya kibinadamu.
Yeah, yani vitu kama hivyo. Juma Lokole inawezekana ni aliposti tu, labda ana sababu zake za kuposti. Inawezekana ilikuwa ni birthday pengine. Inawezekana aliposti tu ana sababu zake, siwezi kujua. Na Zuchu pia inawezekana alicomment ana sababu zake kwa sababu mimi ni DJ wake.
DJ Kid Lax. Bwana, na wazo au swali ambalo ninalo. Kimfano imechonga milioni 500 hapa sasa hivi. Utoke kwa Zuchu ukafanya kazi na msanii mwingine wa kike Tanzania. Unaenda?
Kwanza ukiachana na yote, Zuchu mimi ni mtu ambaye namkubali. Yaani mimi ni mtu ambaye namkubali.
Sifanyi naye kazi kwa ajili ya pesa eti kwamba eti no. Yani nafanya naye kazi, yani mimi namkubali, yani mimi nafanya kazi yani kwa moyo, yani mimi nataka yeye afike sehemu fulani. Sipo kwa ajili eti bana mimi nafanya kazi nipe langu hapa, no. Yeye mwenyewe analijua hilo. Yani mimi ni mtu ambaye ninamkubali na mimi ndo ambaye nilitaka kufanya naye kazi. Nimwambia bana, leo tumefanya kitu kizuri sana, naomba hii issue iendelee, tufanye kazi. Mimi ndo nilitaka. Si yeye hakutaka kwamba naomba tufanye kazi, no. Mimi ndo nilitaka tukafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nafanya kazi kwa moyo, yani sipo kimaslahi zaidi.
Okay, kwa milioni 500
Ya, naweza nikaziacha, so issue.
unaweza, lakini hauna uhakika.
Naziacha.
Acha moja kwa moja unabaki kwa Zuchu.
Naziacha na baki kwa sababu naweza nikapata zaidi ya hiyo milioni 500. Yeah.
So, kufanya kazi na Zuchu, ukizingatia Zuchu sasa hivi anakuwa mkubwa sana, msanii mkubwa sana. Changamoto iko wapi unapokuwa pale kwenye ulingo wako?
Moto ni kubwa kama hiyo ulosema wewe, kuna unasema mimi na date naye, hiyo ni changamoto.
So mimi watu wa chini chini wanasema
Hiyo changamoto namba moja kabisa kwangu ni hiyo nayoipata. Yani hiyo kila napopita, yani kila napopita vipi vipi, nasikia hivi nasikia hivi, sasa mnasikia wapi na kati haiko hivyo. Yani hiyo ndo kitu ambayo nakutana nayo sana. Sometimes inaletea hata nikiwa nyumbani, unajua zile, yani wanaamini hivyo, lakini haiko hivyo.
una date na Zuchu.
Kwa hiyo changamoto namba moja hiyo.
Okay, so far kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, kwa sababu mimi na imani sasa hivi kwangu mimi ma DJ yote ni bora, lakini kwa DJ ambaye anafanya vizuri sasa hivi ni wewe kwangu mimi, lakini kila mtu ana favorite yake. Na kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, yaani anatamani kufanya kazi kama unafanya wewe.
Ya kiukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu asinibadilishe fikra ambazo niko nazo. Yani hata kama itatokea mtu atanibadilisha, lakini Mwenyezi Mungu anisimamie. Mimi na moyo sana na natamani sana siku moja. Umeona ile WCB? WCB kuna Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Lavalava, Mbosso, Queen Darleen. Na mimi nataka siku moja niwe na kitu kama WCB, lakini ni chama DJ. Nataka iwe hivyo. Nawashikia watu mikono bana, na ma DJ wangu hawa hapa tunafanya kazi. Natamani sana nifanye kitu kama hicho. Nilikuwa nimeanzisha darasa muda fulani hivi, nilikuwa nafundisha fundisha baadhi ya watu. Sema sasa ndio hivyo. Unashindwa kujigawa, yani naweza nikasipanga ratiba ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Bana, Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana. Tunakutana Jumatatu, Jumanne, Jumatano sipo, Alhamisi sipo, Ijumaa, yani hivyo. Nakuwa na mambo mengi, ubize, ni kazi inakuwa nyingi kuliko muda ambao naweza nikautumia kufundisha watu. Lakini natamani sana kusaidia watu na naamini nikikaa nikatulia mambo yangu nikisha set vizuri, yani nitafanya vitu vingi sana kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanatamani kuwa DJs wakubwa.
Kuna story ambazo mtoto akitaka kuwa DJ akifuata ma DJ wa kiume, so kwa kweli yani story ambazo zipo na nafikiri watu wengi wanazifahamu, hata sio kuzisikia kwamba mtoto akitaka kuwa DJ lazima kwanza mshikaji apite naye alafu anakuwa DJ. Vipi, ni kweli?
Mimi sipo hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongelea hilo.
Lakini wapo ma DJ yao.
Siwezi kumuongelea mtu sijui. Na pia mimi sio mwanamke, sijawahi ku experience hicho kitu. Ningekuwa mwanamke ningesema ndio mimi niliwahi hapa. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho, yani siwezi kumuongelea mtu. Labda angepatikana mtu mwenye ambaye amekutana na hicho kitu akathibitisha. Yeah.
Cha mwisho naweza kufunga hapa, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa mashabiki zako, naweza kusema. Mimi nikisikia siku bana leo tupo na DJ Kid Lux, mimi lazima wangu nisikilize mambo yetu yale.
Mambo yetu yapi?
Sio unapogonga gonga ba chaka chaka chaka.
Ndio. Ndio.
Sio mambo mengi wewe.
Ndio, ni mtu ambaye napenda sana kazi yangu. Napenda sana mziki sana. Napenda sana mziki. Kwa hiyo huwa nahakikisha napoenda kufanya kazi sehemu, nahakikisha kabisa leo naenda kufanya gani, leo naenda kuua, yani hivyo nahakikisha kabisa, yani leo nitakaa nyumbani, nitapitia nyimbo, nitasema hapa watu nitawapiga hivi, ikifika muda fulani nitapiga hivi, nitapiga hivi. Yani ni mtu ambaye huwa naandaa vitu vyangu. Kwa hiyo nikipiga mziki lazima ufurahi, kwa sababu yani hicho kitu mimi nishakiplani, wewe lazima ufurahi. Sija kusikurupuki tu, yes.
Mwanangu anaonekana kama chibu hivi.
Ya, watu wengi kuna sehemu nikifikaga mikoani huko wanajuaga mimi. Yaani unajua zile nikifungua kioo hivi labda pap Simba, kumbe sio. Yaani inatokeaga hiyo.
Ah, noma.
Inatokeaga hiyo so many times. Sasa sijui kwa sababu labda yani sijui wenyewe wanaona kitu gani, lakini watu wengi sana huwa
Au una asili ya unyange unyange kwa mbali.
hapana, mimi Masai kabisa huko Monduli.
Basi ya kwanza DJ Tanzania.
Yaani wewe acha tu kaka.
Okay, so Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako hapo.
Nashukuru kwa kila mtu ambaye ananisupport kwa namna yoyote ile. Yaani kama unajua wewe unanisupport kwa namna yoyote ile, nakushukuru sana, nakupenda sana. Naomba uendelee kunisupport till we make it. Yeah.
Yes, of course bwana, mshikaji anaitwa Kid Lux. Mshikaji amepangua pangua bwana yale mambo yetu ambayo tunadai dai kwamba mshikaji huenda akawa anatoka na Zuchu, lakini pia amesema hawezi kudate naye bwana, bosi wake anafanya naye kazi, lakini lisemalo siku zote lipo na kama lipo linakuja. Sisi walimwengu tunasubiri lije, alafu tuje kumkumbusha bwana Kidi, unakumbuka? Lakini pia mshikaji ni DJ mkali sana. Mimi hope utakuwa unafahamu kazi zake. Hana kazi mbovu. Mikono yake Mungu aliumba special kwa ajili ya kutuburudisha Tanzania, na akili yake kwanza kuchagua ngoma kali ambazo tukisikiliza zinapenya. Mimi naitwa Kasamalu, Casanova, Kasamalu underscore, that is my name kupitia page yangu ya Instagram. Hii ni Bongo Trendy TV. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.